Machi 4, 2018, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson alishiriki katika ibada takatifu katika kanisa la Jerusalem Temple lililopo Sokomatola mkoani Mbeya, ambapo pamoja na kushiriki na waumini wenzie katika ibada hiyo, Dr. Tulia pia alitoa jumla ya shilingi milioni 2,500,000.
Lakini nimefurahi sana sana kuwaona, na mjue tu kwamba siku zote nakumbuka, naweza nisipate fursa ya kupita kila wakati, lakini mfahamu moyo wangu uko pamoja nanyi. Nashukuru sana kufika nyumbani mwa Bwana. Lakini nafahamu mimi leo kule kanisani kwetu Mabibo, kwa Askofu Masawe, leo ndo sikukuu ya kina mama. Kwa hiyo na mimi nimevaa hapa ndo sikukuu yetu. Kwa hiyo kule kwa Masawe kunafanana hivi leo, lakini hapa nimesikia mkitangaza kwamba kuna mazoezi, kwa hiyo naamini ni Jumapili ijayo ambayo naweza nisipate fursa ya kushiriki. Niwatakie kina mama sikukuu njema na maandalizi mema, na Mungu awabariki sana. Sasa sisi kule kwetu vitenge vyetu vinasema, wengine wanaweza kuwa wamesoma kutokea mbali, vinasema ondoka uangaze. Sijui kama ni wanawake wote mnasema hivi ama ni sisi kule, lakini naamini kwamba tuko pamoja katika jambo hili. Baba Askofu, kwa sababu naweza nisipate fursa ya kushiriki kwenye sikukuu ya kina mama, mimi nitaacha mchango wangu kwa ajili ya sikukuu ya kina mama. Lakini pia nakumbuka kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa izindue, sina hakika kama wameshazindua ama hawajazindua. Lakini basi ninunue kabisa CD yangu mimi leo ili niache mchango wangu. Lakini kwa sababu kwaya sasa hapa nimeziona mbili, sina hakika ni ipi inayozindua mkanda. Ile yenye wahenga. Sawa Baba Askofu, basi mimi nitanunua CD yangu kabisa. Kama haijatoka basi wakati itakapotoka nitaomba niletewe. Nitanunua hiyo CD kwa shilingi milioni 1. Amina. Sasa ile kwaya nyingine imeimba hapa, lakini wao hawajasema kama wana CD. Nadhani sawa. Basi kwa sababu taarifa zao zilikuja mapema, nifanye upendeleo kwao. Hiyo CD nyingine nitanunua 500,000. Amina. Basi Baba Askofu, mchango wangu kwa sikukuu ya kina mama ya Jumapili ijayo nitatoa shilingi milioni 1. Nashukuru sana. Asante sana.
Vile vile pia Dr. Tulia alipata fursa ya kushiriki kama mgeni rasmi kwenye maulidi ya wanawake wa Kiislamu mkoani Mbeya yaliyofanyika katika msikiti uliopo Forest, ambapo pia alitoa msaada wa misaafu 239 pamoja na juzuu 110.
Nianze na mimi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuja kushiriki pamoja nanyi katika maulidi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tujumuike pamoja katika kumkumbuka, lakini pia kuweza kufanya dua kama mlivyoanza tangu asubuhi. Nawashukuru kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba mama mwenyekiti tulishirikiana tuseme katika kuandaa hii maulid, mimi nimeshiriki, lakini sikujua ningepewa hiyo heshima. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu katibu wetu amezungumza kuhusu misikiti ya kule Rungwe, nimpe tu taarifa, sikupata fursa ya kuzungumza na shehe wetu mkuu wa mkoa, lakini ile misikiti miwili imeshaanza kujengwa sasa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimezisikia changamoto zilizozungumzwa katika risala hii iliyosomwa na uongozi Wa wanawake wa Kiislamu wilaya ya Mbeya, na mimi nazichukua hizi changamoto na mwenyekiti pamoja na viongozi wengine mtatusikia punde kujibu hizi changamoto, ama niseme haya maombi yaliyoletwa. Maombi yaliyoletwa ni kompyuta, printer na furniture za ofisi. Mtatusikia punde tukiwa tayari, tutakuja kufanya hiyo kazi. Ndugu zangu, leo tumebahatika hapa, nimekuja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na kwamba risala ilikuwa ikisoma kwangu, lakini ukiongozana na watu wazito kama hivi, wengine wanapewa ya kwao hapo hapo. Kwa hiyo hili la ardhi, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tafadhali utusaidie sisi kina mama tunahitaji msaada wako. Kwa hiyo yale maombi yetu yaliyoko kule kwenye ofisi ya wilaya, tafadhali uyaangalie kwa karibu. Ndugu zangu, pamoja na haya ya leo, kwa sababu muda umekwenda sana na mmekaa muda mrefu, na mimi sitachukua muda mrefu, lakini nimekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya kina mama wa Kiislamu. Kina baba mko hapa, lakini wacha leo wapewe kina mama. Nimewaletea Qur'ani kwa wale ambao hawana, kwa hiyo zitashushwa pale ili kina mama waweze kukabidhiwa wale ambao hawana. Maana mojawapo ya changamoto zilizotajwa hapa ni kwamba watu ama kina mama wakati mwingine hawafuati yale ambayo yanatarajiwa kufuatwa. Kwa hiyo naamini wakipewa hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu vitawasaidia nyumbani kuweza kufuata utaratibu ambao tumewekewa na Mtume. Pamoja na hayo, mwenyekiti, labda niseme kwamba leo nimekuja sawa kwa ajili ya kujumuika nanyi kwenye maulidi, lakini tuko pamoja, pamoja na kwamba wakati tukiwasiliana ilionekana kana kwamba hapa huwa hatupitipiti sana, lakini tupo na tutapita kama hivi tumeanza, hapana shaka tutashirikiana katika yale yote yaliyo mbele, pamoja na kwamba kiongozi alikuwa anazungumzia sehemu nyingine, lakini hata hapa tunajitahidi kufanya hapa na pale. Wakati mwingine tunaweza kuwa hatuwafikii kwa wakati, lakini tunapenda sana sisi kama viongozi wenu kushirikiana pamoja nanyi. Kwa hiyo siku ya leo kushiriki pamoja nanyi, pengine wengine watakuwa nayo sehemu nyingine na nisipate fursa ya kushiriki, lakini hii tu iwape picha kwamba sisi viongozi wenu tuko pamoja nanyi na tunatambua mchango wenu mkubwa sana wa kutuombea, lakini pia wa malezi ya watoto ambao wengine wako hapa, na mimi nashukuru kwamba mnafanya vizuri kuwalea hawa watoto katika njia hii, kwa sababu mtoto yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mkaidi. Mtoto yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu hawezi kufanya vibaya. Sasa kina mama wakiwa wamesimama mstari wa mbele katika malezi mazuri, tutapata taifa zuri lenye watoto wazuri lenye raia wazuri.